Nao wanakuwepo pale kwa ajili ya live na nini. Tumejipanga, shughuli wanayo.
Mhm. Mhm.
Mimi katika history doctor, mimi napenda sana kusikiliza mahubiri ya Kiislamu. Nataka niliweke hili mlielewe. Mimi mashehe wote rafiki zangu, napenda sana kusikiliza mahubiri ya Kiislamu, lakini nikaja kugundua Waislamu wengi nao wanapenda kusikiliza nyimbo za Injili.
Yeah.
Ona Mungu alivyotubariki. Unaweza kuingia nyimbo za kwenye gari ya Muislamu pale ukasikia nyimbo za dini, ukamwambia hii, anakwambia shusho huyo.
Mm.
Siku moja nilikuwa na mheshimiwa mmoja akasema, bwana mimi napenda sana nirekodie ile kwenye nini, kwenye flash nyimbo za dini. Wakati wa mtu swala tano, nikasema nchi hii Mungu kaibariki sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi umoja wetu kwenye taifa hili, dini ina mahala pake na siasa ina mahala pake.
Pake. Mm.
Kwenye dini hakuna siasa.
Mhm.
Kwenye dini kuna dini. Tunaliombea taifa letu na maisha yanafanyaje? Yanaenda mbele.
Yanaendelea.
Lakini pale ukumbi ule tumemkabidhi Sofia. Ajiita Westward Event. Tumewakabidhi ule ukumbi. Tunataka ukiwa unaingia mule ndani kama ndio unaenda peponi.
Yes.
Ndio ushaitwa na Jesus. Mimi nawaambieni haya mambo. Mule ndani ukibahatika kuwa unaingia siku ya mtoko wa Pasaka, ukifika tu pale getini, kama umezoea kuoga makombe acha. Kuna wengine hapo hawatoki bila kujimwagia, washawasha kidogo, wanajiita dawa ya mvuto, watu washakaa sana, wafanyiwe hata. Kwa hiyo wanajimwagia kweli kweli watu makombe. Na wengine pale wanataka pale, acha pale. Ukifika pale ukiona unatetemeka, kuna ving'ola utakwambia vikianza kulia wa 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 wa, ujue tayari umedaswa. Pale ukiwa unaingia pale meli, hasa nyewe yani wale ukiwa mnaingia pale, hata nyewe wasanii wangu nawaambieni, pale mkiwa mnaingia ni kama unaingia peponi, watu wamejipanga. Naingia pale unapokelewa na maupako na manini na manini na sasa we beba kwenye begi vidude vyako hivyo, utajikuta umedondoka, mnajijua wenye vidude.
Wakija wajifunze kutengeneza
Lakini vile vile tumewaomba, na hakutakuwa na wanamuziki wa injili tu peke yake.
Mm.
Kuna kwaya, kuna kwaya ambazo nazo zitajumuika na sisi,
Kuna kwaya. Mhm. Na kuna wahubiri wetu pendwa. Unajua kuna mm.
na kuna wahubiri pendwa.
Mhm.
Nikisema wahubiri pendwa, mnawajua wa nchi hii.
Mm.
Yaani siku hiyo bwana balaa. Wahubiri pendwa, kiingia pale unaacha kimkoba chako kama umehifadhi kitu, unapiga maombi kidogo. Umeelewa bwana? Ukipigwa maombi kidogo, maisha yanaendelea. Au aidha tutafanya utaratibu na Sofia, mikoba ambayo hatarisho inakaa huko inaombewa. Sio tunajuana mambo ya riski. Watu hawako vibe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tukodolee macho siku hiyo mkoba huko. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenzangu, tuje kwa maombi utashinda. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, niwashukuru wasaidizi, niwashukuru viongozi wa nchi hii wote.
Mm. Mm.
Mwaka jana alitupa heshima kwenye mtoko wa Pasaka, alitupa heshima kubwa sana Waziri Mkuu wetu
Mm. Yeah. Mm. Kabisa.
Kassim Majaliwa.
Majaliwa. Mhm.
Kassim alikuwepo. Ukitaka kujua kwamba hiki kitu sio cha mchezo mchezo, Mheshimiwa Kassim alikuwepo pale mpaka ikafika wakati tukamnongoneza mzee kapumzike. Manake kila nyimbo inayoingia mzee ana dance. Amenibadilisha huyu bwana, mzee yuko kabadilishwa. Vitu vikawa vinafanyaje? Kwa hiyo mwaka huu mgeni wa sasa hivi,
Mhm. Woo!
mgeni wa sasa hivi ni balaa.
Mm.
Waingereza wanaita mgeni wa sasa hivi very important.
Mm.
Atakuwa very important.
Na nadhani mnaona nilivyo improve. Nadhani mmeelewa nimeimprove nini. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenzangu na wale mtakaoalikwa, tuje pamoja, tufurahi pamoja, na hatuna la zaidi. Leo hatujaja kusema mambo mengi, lakini kuelekea mtoko wa Pasaka tutakuwa tuna matukio mengi. Shushu atakuwa na matukio mawili matatu.
Yes. Yeah.
Nimejipanga kwa ajili ya kugusa jamii kidogo, lakini kuelekea mtoko wa Pasaka vile vile tutaendelea kuwajulisha nini kinaendelea, na mtaona huko kwenye mitandao nani na nani ameamua kushiriki nasi.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile tutakuwa tuna kazi sana tumemchagua Lavu. Lavu yuko wapi? Na kazi sana ya kupokea wageni airport. Sema kwa Kiingereza bana. Are you okay? Yes. Utakuwa una kazi sana ya kupokea wageni airport kutoka Kenya, kutoka wapi. Na nimeongea na watu mbalimbali ambao nao wanatamani kuja, tunawaalika.
Mm.
Na mtoko huu wa Pasaka sio wa watu special.
Mm-mm.
Hapana, ni mtoko wa Watanzania wote, na tumeongea pale hadi pale nje pale.
Mm-mm. What?
Pale nje kutakuwa kuna viti, kutakuwa kuna screen kubwa zinazoonyesha wandani, ndani kukijaa, wa nje kuna sehemu huduma inapatikana.
Mm. Mm. Yeah.
Ndani pakijaa, huduma nje inapatikana, screen kubwa.
Yeah.
Hii maana yake Mungu ametubariki sana.
Amen.
Na siku hiyo tunaweza tusirudi majumbani.
Eh?
Bado siku hiyo tunaweza tukapana Bwana, tukawaachia maisha yetu, tukawaachia, tukapana Bwana.
Eh?
Baada ya kusema hayo, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Tuko pamoja, karibuni waini mapema, tusherehekee pamoja siku ya Pasaka. Asanteni.
Amen. Amen. Kwa unaniacha kila mara tunaenda peke yetu, haiwezekani. Na kama kuna taasisi ya ajabu na yenye nguvu sana nchi hii ni taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ambayo inawaleta Watanzania wote. Wacha nirudie, labda kuna mtu haelewi, labda kuna mtu anadhani Steve huwa anapiga siasa, lakini Steve anawaleta watu pasina kuangalia dini, imani, kabila, rangi. Mkikutana katika ofisi za Mama Ongea na Mwanao au katika shughuli zozote, hatuangalii wewe watokea wapi, hatuangalii wewe dini gani. Tunajua sisi wote ni Watanzania, tunafanya kitu kimoja kulijenga taifa letu na kumsaidia mama katika nafasi zetu ndogo tulizo nazo. Hicho ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inafanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba tulipata hicho kibali, na tunaamini katika hamasa ulionayo, tunaamini katika kukubalika kwako katika taifa hili, tunaamini katika neno unalolisema, Watanzania wanaliheshimu sana. Kwa tunasikia fahari kwamba si haba tuko na mtu mzito katika tamasha la Mtoko wa Pasaka. Na hii ni kusema Watanzania wote wote, pasina kuangalia dini yako, pasina kuangalia watokea wapi, tunakaribishwa tukamfurahie Mungu na tukamwombee Mungu kupitia mziki tarehe 20 mwezi wa 4. Nazungumzia Jumapili ijayo. Tarehe 20 ndiyo siku ya Pasaka yenyewe na ndiyo siku ya Mtoko wa Pasaka. Inabidi hiyo siku iwe branded kama Mtoko wa Pasaka Day.
Ya kabisa kabisa.
Itabidi iwe branded kama Mtoko wa Pasaka Day. Na kauli mbiu yetu ni kwa maombi utashinda. Nani atashinda? Nani atashinda?
Bwana Yesu Kristo
Imeisha. Imeisha.
atashinda.
Atashinda.
Ni yeye tu.
Haleluya. Ni yeye tu atashinda.
Amen. Ni yeye tu.
Watanzania wote niwakaribishe sana, na kiukweli kuna surprises nyingi. Yaani kama mwenyekiti wangu alivyosema, huyo mgeni rasmi, naomba niishie hapo. Huyo mgeni rasmi bala bala.
Balaa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunawakaribisheni saa 7 uwe pale. Saa 7 watu wote tuwe pale. Usio ukasema oh kumejaa, sijui nini hawatupatii nafasi. Hapana, tulisema mapema ufike. Na tumesema hakuna kiingilio. Hiyo ndo tatizo kwamba yani kuna namna, kuna watu watawai na wewe ni mtu muhimu ukaja ukachelewa. Tafadhali ukimaliza tu ibada njoo the Dome, Saa 7 program zinaanza. Kama unaweza kuwahi zaidi ya hapo itakuwa vema zaidi.
Karibu.
Lakini kuna kupo na kadi kwa wale waalikwa, kwa sababu unajua invite nini?
Invitees.
Invite. Unakuja na kadi yako, mambo yote yatakuwa vizuri. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao itakuwa iko pale kuhakikisha kwamba vitu vingine vyote viko vinaenda vizuri. Kwa hiyo inapokuja katika kamati tumechanganyika sana, tuko vizuri, na tamasha la mtoko wa Pasaka si la Wakristo tu, ni la